Hujambo na karibu kwenye Makala Plus. Kama ndo mara ya kwanza kutembelea hapa, basi bonyeza alama ya subscribe ili upate taarifa zetu kila tunapopakia. Jana tarehe 11 kuna tuzo zilitolewa zinaitwa Consumer Choice Awards. Zilitolewa Dar es Salaam, Masaki katika ukumbi wa Superdome, na msanii Diamond Platnumz na mtangazaji Millard Ayo waliibuka videdea. Na katika tuzo hizi mgeni rasmi alikuwa ni naibu waziri mkuu Doto Biteko. Katika tuzo ya Millard Ayo, yeye Millard Ayo mwenyewe hakuwepo, kwa hivyo Salim Kikeke alimwakilisha. Hizi tuzo zinatolewa kwa watu ambao wana content ama kwa watu ambao wanashughulikia mambo ambayo wateja wengi wanayapenda, sio katika Tanzania tu, lakini hata Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Tazama ilivyokuwa.
And the winner is Millard Ayo.
Do we have Millard Ayo? Any representative for Millard Ayo?
All right.
Salim, utamfikishia.
Yeah, he's a good friend of mine.
Yes, utamfikishia tuzo. Salim anapokea on behalf of Millard Ayo.
Inspiring and Consumer Engaging Business Brand Influencer of the Year, Naseeb Abdul Juma Isaac, Diamond Platnumz, Tanzania. For Wasafi Media, Wasafi Bet, and Wasafi Record Label, Nadia Nakai, Zimbabwe, South Africa. For Clothes Brand, Braga, Don Easy, Nigeria. For Chop Life Ministries and Detty Rave, Hilda Baci, Nigeria. For Viva Plus Detergent, Mercy Johnson, Nigeria. Linda Osifo, Nigeria. Sarah Amihere, Ghana. Nancy Isime, Nigeria.
This is Consumer
I'm honored and delighted to stand before you and present the award for the Africa's Most Inspiring and Consumer Engaging Business Brand Influencer of the Year. Oh, look at that. Somebody I know very well. Ladies and gentlemen, the winner is Diamond Platnumz. Look at that. Diamond, unfortunately, could not be with us this evening as he had other engagements. But congratulations to Diamond Platnumz. A big round of applause, please.
Makofi kwa Diamond Platnumz. And Andile will make sure this gets to him.
Thank you very much. Absolutely. Andile, are you going to hand it over to him?